Okay bana, Devan alikuja mbio mbio akamwambia Aziza, Aziza, hapa nje ni hatari, twendeni ndani, twendeni ndani. Feruzi akamwambia hivi, Devan usijali, kila kitu leo kinaenda kuweka sawa. Ila bwana mkubwa Devan alimind kinoma noma. Hashmit akaja na kundi zima la wananchi kwamba waliofanyia fujo wakina bibie Aziza. Mwisho wa siku Hashmit ikabidi awaombe msamaha, ambaye jamani, tumewakosea sana sana sana. Nekla akala job sa kaka yake atamtaja kwamba yeye ndo aongoza huo mchongo. Daktari alifanya ile tukio akabidi aje mbele aseme jamani, mimi nimetumwa na Nekla. Nekla vona vile ikabidi alifunge duka lake na kisha elekee ndani. Wakabidi waombe msamaha. Aziza, tusamee, tusamee bana, tumekosea sana. Aziza akamwambia jamani, haina noma, tusamea, tusameane. Huku akamwambia jamani, maamuzi mengine sio ya kukurupuka. Daktari naye akamwomba bwana mkubwa Jemo msamaha. Wakaondoka wale wananchi, Jemo naye akapelekwa zake ndani. Kwa hiyo sasa kila kitu kaa kipo fresh. Akati naingia ndani, Jemo alipata kumuona Melissa akiwa amejificha. Akamwambia unafanya nini? Akamwambia hivi, ninajificha ili mama asiweze kujua ni wapi nilipo. Fida naye akamwomba dada yake ruhusa aende shuleni akajisome. Sasa akabaki Aziza pamoja na Deva. Deva bana anamwakia demu wake, akamwambia kwamba hivi hataki uhusiano wake yeye na Feruzi, hamuamini kabisa Feruzi. Kwa upande wa pili Hashmit alikuwa anaongea na simu, ila baada ya kumaliza kuongea na simu akamwambia Feruzi, naomba turudiane, naomba nafasi ya mwisho tafadhali, nishabadilika, mimi ni mtu mpya, kisha nafungua mgahawa na kuomba uje. Akijaribu kumwambia kwamba mahusiano yake yarudi, wapashe kiporo. Mwisho wa siku bibia akamtolea povu, ambaye wewe nenda zako. Kweli bwana akaondoka zake. Nekla naye anapata ujumbe kutoka kwa binti yake Melissa akisema hivi, mama usinitafute, nipo kwa marafiki zangu. Bibie mwenyewe yuko kwa bwana mkubwa Jemo anapenzika. Mwisho wa siku Jemo akaambiwa bwana, mama anajua mimi nipo kwa mashoga zangu, kwa mimi naomba tubaki mimi naye hapa tu enjoy. Kwa upande wa pili bibie Feruzi anakaribishwa kahawa na bibie Aziza. Aziza bana anamwambia hivi, bibie, wewe ni mwanamke wa ajabu sana, mwanamke mwenye nguvu, mwenye ujasiri, mwenye kila kitu. Natamani kuwa kama wewe. Umewezaje kuwa hivyo? Hasa bibie akamwambia hivi, cha kwanza usiogope kupoteza, cha pili usikubali kuonyesha madhaifu yako mbele ya watu unawapenda. Mwisho wa siku bibie akaanza sasa kupewa nasaha, akamwambia kwamba usiogope kupoteza, maisha ni mapambano. Akaambia kwamba hivi, ukitaka nikutengeneze Aziza mpya, tafadhali na kuomba niruhusu nikuajiri uwe mtu wangu wa pembeni ili uweze kujifunza kila kitu kutoka kwangu. Kana nahisi labda ni masiara, lakini aliendelea kuambia kwamba hivi, usijali, kila kitu nitafanya pamoja, kila kitu nitakusaidia, chochote kile utakachokihitaji mimi nitakuwepo kukusaidia. Akaambiwa wewe upo serious? Akamwambia mimi nipo serious kukutengeneza Aziza mpya. Unachohitajika kwamba ujifunze kutoka kwangu hatua kwa hatua, chochote kile nitakachokifanya. Kumbe bana, huku nje mama Deva anakuwa anamsikiliza mazungumzo, hasa mama yake anazungumza, akaja akamwambia hivi, tafadhali mwanamke wewe, achaga umbea.